Afrika inaamka kujua kwamba tuna maliasili za kutosha, tuna gesi, tuna madini, tuna misitu, tuna mapori, tuna maji, tuna viwanda. Afrika inaamka. Afrika itakapoamka, maana yake viongozi wa Afrika wataamka. Wakiamka sasa Afrika, Tanzania itaamka. Ikiamka wananchi wake wataamka. Sio tu uamsho wa kunena kwa lugha, ni uamsho wa sehemu zote, kwenye kilimo, kwenye madini, kwenye utalii. Nchi inapoamka watu wana kazi, watu wana maisha mazuri. Ukiwaambia wampende Yesu anakuelewa. Mwenye njaa ukimwambia mpende Yesu hakuelewi. Mtu ukimpa chakula utampeleka popote unapotaka. Nimeamuru 2025 kutakuwa na mwamko huo Tanzania. Tanzania itaamka. Sema amka. Sasa mimi nimeona. Sisemi kwa sababu na imagine, na Mungu ameapa. Amesema kama Bwana aishivyo jambo hili haitageuka. Kwa hiyo unayepambana kijacho utapasuka kifua. Huo ni mkono wa Bwana. Na wewe hebu sema mimi nitakuwa sehemu ya uamsho huo, bila kujali dini yako, dhehebu lako, Muislamu au Mkristo, ili mradi umeyasikia haya maneno, na yeyote atakayeyasikia kwenye YouTube au popote, wewe ni sehemu ya uamsho huo. Utaamka. Na uamsho unaamka na vitu vyote, na pesa, na viwanja, na ustawi, na afya, na furaha. Katikati hapo parapanda italia.